من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na taufik na kuweza kuonana tena katika swala ya Ijumaa hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu wako wenzetu ambao walitarajia kwamba wangeswali na sisi au wangeiswali swala hii ya Ijumaa, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kulingana na masiku yao yamekusha kwisha ya kuishi katika dunia hii. Kwa hivyo sisi ambao tumebahatika, iko haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ambayo nimeisoma inakwenda sambamba na maudhui yangu au na mada yangu au na unwan ya khutba yetu ya Aljumaa ambayo tumependa kuielekeza katika mazingira halisi tuliyokuwa nayo ndani ya nchi yetu na ndani ya jamii zetu. Nimeita unwan ya khutba yetu iwe ni vipi tutazishinda changamoto za kimaadili zinazoikabili jamii yetu ya Kitanzania. Vipi tutazishinda changamoto za kimaadili zinazoikabili jamii yetu ya Kitanzania. Leo katika jamii yetu ya Kitanzania, leo katika jamii yetu tunayoishi sisi kama Watanzania, tunakabiliwa na changamoto nyingi za kimaadili ambazo huenda miaka ya nyuma iliyopita changamoto hizo hatujawahi kuzisikia wala hatujawahi kuziona. Na katika jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha na la kuliza, changamoto hizi za kimaadili zilizokuwepo katika jamii yetu kila siku zinazidi, sio kwamba zinapungua. Na changamoto hizi ni nyingi. Tukianza kuzitaja hapa tutachukua muda, lakini kwa haraka haraka tu, jamii yetu imeathirika, vijana wetu wameathirika na kutumia madawa ya kulevya. Jamii yetu ya Kitanzania, ni vijana wangapi ambao tumewapoteza na tunaendelea kuwapoteza kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya? Ni vijana wangapi Tunaowapoteza kwa sababu ya matumizi ya bangi? Ni vijana wangapi ambao tunawapoteza leo kwa sababu ya mauaji ya kiholela? Yaani leo vijana tuliokuwa nao katika jamii yetu ya Kitanzania sio wale vijana wa jana na juzi ambao wanaogopa kuua. Leo jambo la kuua ukijaribu kufuatilia kwenye mitandao na kwenye magazeti yanayoandika mambo ya kijamii, utaona kwamba jambo la kuua kwa vijana wetu wa Kitanzania limekuwa ni jambo la kawaida, ni jambo halitishi tena, bali mauaji mengine ni ya kupindukia, mauaji ya kumuua baba, mauaji ya kuua mama, mauaji ya kifamilia, mke na mume. Ni mambo yanatisha ukiambiwa yanatokea katika jamii ya Watanzania, yanatokea katika jamii ya Waswahili, mauaji ya kupita kiasi. Lakini ukatili wa aina mbalimbali uliokuwepo, ukatili huwezi kuamini, ukatili wa mtu kwa sababu anatofautiana na mzazi wake kwenye mambo ya kifedha, ananyanyua risasi anamiminia mzazi wake. Sisi Watanzania na risasi wapi na wapi? Sisi na bunduki wapi na wapi? Kuna wengine hata bunduki hatuzijui, kuna wengine hata bastola hatuijui inakaaje kaaje. Ndivyo tulivyokuwa Tanzania, ndivyo malezi yetu yalivyo. Na ndiyo maana ulikuwa unaona kwenye miji yetu hii vituo vya polisi vinahesabika. Tulikuwa hatuna haja na vituo vya polisi, na kuna sehemu vimejengwa havina kazi, kuna mahakama zimekufa. Kwa nini? Kwa sababu ni jamii ya watu wenyewe wameleleka kwenye kukaa vizuri, wameleleka kwenye kukaa kwa amani kati yao. Leo amani hii imetoweka, mambo ya kuuana, ukatili wa kupindukia ni kitu kimetawala katika jamii yetu. Maajabu na virozo kutokea Mtanzania anajinyonga. Mwanzo tulikuwa tukiamini anayejinyonga huyo amelogwa, amerogwa, ndio anayejinyonga. Ndivyo tulivyolelewa. Umefanyiwa uchawi unakufa kwa kujinyonga. Leo soma magazeti yanayoandika habari za jamii yetu, maadili yetu yalivyomomonyoka. Watu ni kitu cha kawaida leo kujinyonga. Ukatili wa kijinsia, mambo yanayofanyiwa watoto wadogo yanatisha, mambo yanayofanyiwa akina mama yanatisha. Yote haya, zote hizi ni changamoto za kimaadili. Tutapambana nazo vipi katika jamii hii ambayo leo sisi tunaishi na tunazaa na tunaoa na tuna watoto? Tutaishi vipi? Ukatili wa kijinsia. Lakini sikuambii jambo la kamari lililotawala kila mahala. Kamari imekuwa ni kitu cha kawaida, jambo baya kubakia vijana hawa ambao ndiyo mustakbali wa taifa hawataki kufanya kazi, wanacheza kamari. Na mwisho tukaingiliwa ni balaa la ushoga ambalo hata kutamka tulikuwa hatuwezi. Lakini billahi alaikum, tufanyeje? Inabidi tutaje ili kuisaidia hii jamii. Ilikuwa ni aibu kutamka neno shoga kwenye jamii ya Kiswahili, ni aibu, halitamkwi. Lakini leo tutafanyaje? Inabidi litamkwe kwenye mimbar na kwenye misikiti na siku za Ijumaa. Kwa nini? Kwa sababu ni changamoto za kimaadili zinazoikabili jamii yetu. Jambo la kusagana, usagaji, haya wapi yalikuwa yanasemwa, lakini leo inatisha. Ikiwa katika ardhi ya Tanzania anafanya mtu upekuzi na research yake, na huenda ikawa ni ndogo, anatoka na result, anatoka na natija kwamba ndani ya nchi hii kuna mashirika yasiyopungua 29 yako katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya waungwana, ardhi ya watu wanaopenda mila zao na desturi zao. Mashirika hayo yanaeneza ushoga, yanaeneza na kusagana kwa Watanzania wetu. Vipi tutapambana na tutazishinda changamoto hizi za kimaadili tulizokuwa nazo katika jamii yetu? Waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf. Kuna mambo matano ambayo tutayataja kwa ujumla. Kama tutaweza kuyasherehesha yote ni vizuri, lakini tukishindwa, tunaamini haya mambo matano huenda yakasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye kuzishinda changamoto hizi za kimaadili tulizokuwa nazo katika jamii yetu. Jambo la kwanza ni rijaluddin, ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana dhamana kubwa mno kwenye kupambana na aina yoyote ya bid'a, na aina yoyote ya uzushi, na aina yoyote ya munkar, na aina yoyote ya jambo baya katika jamii. Rijaluddin, viongozi wa dini wana nafasi kubwa mno. Na ninaposema viongozi wa dini, sikusudii viongozi wa dini Waislamu tu, nakusudia viongozi wa dini Waislamu, nakusudia viongozi wa dini wa Kristo, nakusudia viongozi wa dini tofauti zilizopo katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo watu wa kwanza wa kuhakikisha tunashinda changamoto hizi tulizokuwa nazo, kuanzia ushoga, kuanzia usagaji, kuanzia kuvuta bangi, kwenda mpaka madawa ya kulevya, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kupindukia, mambo ambayo hayasemeki yanayofanyika leo majumbani mwa Watanzania. Viongozi wa dini ni sababu ya kwanza ya kuweza kushinda hayo yote. Jambo la pili au watu wa pili ni almujtama, ni jamii. Hii jamii yenyewe hii inahusika mno na ni chachu mno kwenye kuzishinda changamoto hizi. Jamii inapoyachukia mambo hayo, mambo hayawezi kusimama. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi, mpaka mwisho wa riwaya, kama huwezi fabilisani fabiqalbihi wadhalika adhafu liman. Taban hadithi inataja kwa ujumla, lakini hadithi haipangilii maratibul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Martuba ya kwanza, daraja la kwanza ya kupambana na jambo ni kulichukia. Daraja ya pili ni kulizungumza. Kwa hivyo mkono kama kuandika, kama kufanyaje, hiyo ni martuba ya tatu. Kwa hivyo hadithi haiko kwenye kupangilia, hadithi iko kwenye kutaja mambo matatu ya kupambana na munkari katika jamii. Kwa hivyo watu wa aina ya pili ni almujtama, ni jamii. Jamii ina nafasi kubwa ya kupambana na changamoto za kimaadili tulizokuwa nazo. Wakati tukiangalia juzi juzi research ya huyu dada yetu aliyoifanya kuhusu jambo la ushoga, alituletea clip vijana wa kiume wanaoishi Magomeni, inafanywa shughuli mtaa wa Magomeni. Magomeni ni mtaa wa Waislamu. Magomeni 90% kama nitakuwa sijakosea ni Waislamu. Kinondoni asilimia kubwa ni Waislamu. Waislamu wameonyesha nini? Watu wa Magomeni wameonyesha kitu gani na hafla za ushoga zinazofanywa katika mitaa yao? Wasukutu alamatu ridha, kunyamaza kwamba kunafanywa sherehe ya ushoga kwenye mtaa wetu wa Kigogo ina maana viongozi wa dini tumeridhia, watu wa Kigogo tumeridhia, mwenyekiti wetu wa mtaa wa Kigogo na balozi wake ameridhia. Kwa hivyo jamii ina nafasi kubwa kwenye kupambana na maadili. Panya Road tumepambana nayo tukaisambaratisha, Lakini mtu wa kwanza aliyepambana na Panya Road ni nani? Ilikuwa ni jamii yetu, kwa sababu Panya Road ni wajukuu zetu, ni watoto wetu, ni mtoto wa mzee Ditopio Luzuzuri, ni mtoto wa Mwinyi Gogo, ni mtoto wa Mwinyi Mbegu, ni watoto wetu wa Kizaramo hapa hapa mtaani. Kwa hiyo jamii ilipojitokeza kupambana na Panya Road tumewasambaratisha jamii. Na hapa nakupa nafasi jamii ilivyokuwa na nafasi kubwa ya kupambana na haya mambo. Jamii tulipokuwa mitaa yetu siku zote inavunjwa, waizi wanaingia, tukatengeneza ulinzi shirikishi. Leo Watanzania wanalala kwa amani na salama. Leo mitaa yetu haina mtaa nyumba inavunjwa, hatusikii kelele za mwizi usiku. Kwa nini? Kwa sababu jamii ya watu wenyewe wamekaa wakaona jambo hili ni hatari, wakaweka mikakati ya kupambana nalo. Vijana wanaoua ni watoto wetu. Vijana wanaovuta bangi, wanaotumia madawa ya kulevya ni watoto wetu, ni wajukuu zetu, wanaishi makwetu. Vijana wanaofanya ushoga, wanaosagana, tunawatambua. Kwa hivyo jamii ina nafasi kubwa kwenye kupambana kwenye hilo jambo. Jambo la tatu ni serikali, ni mamlaka. Sisi tunasema kwamba siku zote serikali haina dini. Ni sawa sawa, serikali haina dini, lakini wote walioko ndani ya serikali wana dini. Viongozi wote wa nchi wana dini, iwe ni Wakristo iwe ni Waislamu. Na bahati nzuri dini hizo zote mbili zote zinalingania maadili. Kwa hivyo viongozi wa nchi lazima dini zao zifanye kazi wakiwa katika vyombo vya umma. Dini zao zifanye kazi. Dini zao haziruhusu watu wavute bangi. Dini zao haziruhusu kutumia mambo ambayo yatawaharibu vijana, si Ukristo wala si Uislamu. Lakini sio hivyo, viongozi na wenye mamlaka wana nafasi kubwa ya kutumia uzalendo waliokuwa nao. Maadili haya yanayomomonyoka si kwa maslahi ya taifa, si kwa maslahi ya mamlaka. Kwa hivyo viongozi wa nchi wana nafasi ya kutumia uzalendo wao. Hawako tayari viongozi wa nchi waone wajukuu zao kesho ni mashoga. Hawako tayari. Hawako tayari viongozi wa nchi waone watoto wao wameathirika na madawa ya kulevya, ni mateja. Teja ambaye anaiba, anavua shati alafu anakwenda kuliiba shati lake. Ye mwenyewe anavua shati alafu anavizia kwenda kuliiba shati lake. Sidhani kama viongozi wa nchi hii wako radhi kuwaona watoto wao na wajukuu zao wako hivyo. Kwa hivyo viongozi wa nchi wana nafasi ya uzalendo wao, wana nafasi ya dini zao kupambana na changamoto za kimaadili zinazotukumba. Lakini nukta ya nne ni matajiri. Matajiri wana nafasi kubwa mno. Viongozi wa dini wanaweza kufanya mambo mengi mno, lakini billahi alaikum, viongozi wa dini hawa wanahitajia kuwezeshwa, wanahitajia kutengenezewa mazingira ili kuweza kufika. Pesa za matajiri zitumike katika kutengeneza maadili mema ya Watanzania. Pesa za matajiri wa Kitanzania zisitumike kwenye kuwapoteza wananchi wa Kitanzania. Lakini nukta ya tano na ya mwisho ni nafasi ya wazazi wawili. Kuna haja kubwa ya wazazi wawili leo kuwa kama vile simba mwenye watoto. Simba mwenye watoto hakubali kuguswa, wala hakubali kuona mtoto wake anaguswa. Yuko makini, macho yote yanamulika watoto wake. Ole wake upite karibu, we ni halali wa simba. Wazazi wawili leo, kwa sababu ya maadili haya yaliyoporomoka. Jana nimesoma katika mtandao, yani angalia haya mambo ambayo yanatisha. Umetokea mvutano kati ya mke na mume. Mume akaamua kuchukua kisu na kukata viungo vyake vya siri.
Yani angalia hivi tulivyofikia mambo, yani hata kichwani, lakini mshakuwa watu wa bangi, mshakuwa watu wa madawa ya kulevya, mshakuwa watu hamueleweki, ni wanaume ni wanawake. Kwa nini msifanye mambo hayo yote ya ovyo ovyo? Lazima mtayafanya. Kwa hivyo wazazi wawili wanatakikana umacho wa hali ya juu kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho. Waltakum minkum umma yaamuruna bilma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, lipatikane katika nyinyi gurupu la watu, wajitokeze watu, kazi yao wafanyeje? Wawalinganie watu mambo mazuri, watoke katika jamii wawaeleze watu uzuri, wawaeleze mambo ya kumtambua Mungu, wawaeleze mambo ya kumtambua Mtume, wawaeleze watu mambo ya dini, wawaeleze watu hatari ya watu kutoka kwenye mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawakataze watu maovu, na watu hao watakuwa ndio wenye kufaulu. Sasa viongozi wa dini ambao ndio nimeanza nao, kwanza wajitambue ya kwamba wao ni warithi wa mitume. Alulamau warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa mitume. Wanawazuoni, mashekhe, viongozi wa dini, maustadhi na viongozi wa dini nyinginezo wana nafasi kubwa mno katika kupambana kwenye kurekebisha maadili yaliyomomonyoka katika jamii yetu. Moja ya jambo muhimu, siku zote yuko bwana mmoja, wanasema watu huko mwanzo kwamba uongo taba ni mfano tu, lakini hauhitajiki hapa, lakini acha tuutaje. Yaani kwa ibara nyingine, unapolizungumza jambo mara kwa mara, mara kwa mara, jambo likisemwa huwa linabakia kwenye kichwa. Mwanadamu ana tabia ya kusahau. Kwa hivyo anapokumbushwa mara kwa mara, anapoambiwa mara kwa mara, hukumbuka na huchukua tahadhari. Na ndiyo maana sote tunajua ya kwamba kuna swala tano, lakini tunaona kwenye misikiti tunaadhini ima mara tatu kwa siku, na misikiti mingine mara tano kwa siku tunaadhini. Kwa nini? Ili libakie jambo liko kwenye vichwa vyetu. Mambo ya kimaadili yanayoikabili jamii yetu ya Kitanzania lazima yazungumzwe mara kwa mara kwenye misikiti yetu, ili waumini wayasikie, yabaki kwenye vichwa vyao. Yazungumzwe kwenye darasa zetu za Jalaleni. Alhamdulillah, hapa Dar es Salaam na mikoani hupiti msikiti saa 10 baada ya swala ya alasiri isipokuwa kuna darasa ya Jalaleni. Darasa hizi zisiishilie tu na kutafsiri Qur'ani kwa sistimu ya kizamani. Darasa hizi vile vile ziashirie changamoto hususan za kimaadili zinazoikabili jamii yetu ya Kiislamu, changamoto za kimaadili zinazoikabili jamii yetu ya Kitanzania. Madrasa zetu ziwasomeshe watu dini, zisisomeshe tu kupiga madufu, zisiishilie tu kuimba kasida. Madrasa zetu ziwasomeshe vijana, ziwaeleze vijana changamoto za kimaadili tulizokuwa nazo kwenye mitaa yetu, ziwaeleze watoto hatari ya ushoga, ziwaeleze watoto hatari ya kusagana, ziwaeleze watoto hatari ya kutumia madawa ya kulevya, hatari ya kuvuta bangi, hatari ya ukatili ulioenea. Viongozi wa dini wasitosheke hapo tu. Kuna haja kubwa ya kuelekeza nguvu kwenye madarisu rasmia, kwenye shule za kiserikali na shule za binafsi. Viongozi wa dini washuke, waende mashuleni ambako huenda changamoto huko zikaanza, na itakuwa hatari changamoto hizi zikienea huko.
Watoke viongozi wa dini. Umefika muda, dini sio mahala pa kuzungumzwa kanisani, dini sio mahala pa kuzungumzwa msikitini siku za Ijumaa. Kimefika kipindi dini itoke iende mtaani, dini itoke iende mashuleni, dini ifanye kazi kwenye harusi zetu. Harusi zetu ziwe ni mikutano ya watu kutahadharishwa changamoto za kimaadili zinazotukabili. Sehemu zetu za misiba tusizungumze tu habari ya kifo, yazungumzwe maadili na changamoto zinazotukabili. Kwa hivyo jambo la kwanza, viongozi wa dini washuke mtaani, washuke sehemu tofauti nilizozitaja, na kazi yao wahubiri maadili ambayo yameharibika katika nchi yetu na katika ardhi yetu. Jambo la pili kuhusiana na viongozi wa dini, washuke kuziangalia jamii tofauti. Kuna jamii tumeziacha kama viongozi wa dini, hatuna habari nazo. Jamii hizo ndiyo wale maadui ambao wana malengo ya kuwachafua vijana wetu, huko wanaanzia. Kuna haja ya viongozi wa dini kushuka kwa vijana, kwenda kwenye jamii ya vijana, kwenda kwenye jamii ya mabinti, kuelekeza dini, kuipeleka dini kwa watu wanaoendesha bodaboda, kuipeleka dini kwa watu wanaoendesha daladala kwa makonda, kuipeleka dini kwa watu wanaokaa kwenye vijiwe vya kahawa, kuipeleka dini masokoni, kuipeleka dini kwenye gym. Tumeona ya kwamba hawa wanaofanya uharibifu na kuwaharibu vijana wetu, hizo ndiyo sekta wanazotumia. Huko ndio wanakwenda kugawa madawa, huko ndio wanakwenda kuwashawishi vijana wetu, ni huko. Lazima dini ifike huko, isibakie tu misikitini na makanisani. Lazima tuwaendee wasanii, viongozi wa dini wafanye mikakati, watafanyaje kuwagusa wasanii katika mambo ya maadili, wana michezo, vikundi vya jogging, mashirika binafsi, taasisi za serikali. Viongozi wa dini watakapoweza kushuka na kuenea huko, ninaamini Tanzania maadili yatarekebishika, tabia zitakuwa njema, na tutakuwa taifa la kupigiwa mfano kama tunavyopigiwa mfano hivi sasa kwamba ni taifa la amani na mshikamano. Lakini jambo la tatu, kuna haja kubwa ya viongozi wa dini kutengeneza kitu kinachoitwa network, mahusiano yao ya karibu mno. Kama kuna kipindi viongozi wa dini walikuwa wanahitajika kutembeleana, kubadilishana fikra, kufanya vikao, kufanya semina kati yao, kuzungumza hali ya kurekebisha maadili mabaya yaliyoharibika, yaliyochafuka, ni kipindi hiki tulichokuwa nacho. Lakini nukta ya nne na ya mwisho, viongozi wa dini wana haja ya kutangaza halatul istinfar. Kuna haja ya kutangaza halatul istinfar. Halatul istinfar, yani sijui tusemeje Kiswahili, yani kuna haja ya kuwa wako hai, hawalali. Leo wako huku wameonana na rais, kesho wako kule wameonana na msaidizi wa rais, kesho wako kule viongozi wa dini wamekaa na waziri mkuu, kesho kutwa wako na mkuu wa usalama, kesho kutwa wamekaa na mkuu wa majeshi. Hivyo kwa nini? Kwa sababu vyombo hivyo tutakapovishirikisha kama viongozi wa dini, naamini tutaweza kufikia kwenye natija nzuri. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan na kwa baraka ya funga hii ambayo tumefunga, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Tanzania na Watanzania na vijana wetu waweze kuvuka kwenye changamoto hizi za kimaadili ambazo zinawakabili. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Mtume na kwa baraka za Ahlul Bait alayhimus salam atupe nguvu na taufiki, maadili haya machafu na mabaya yasiwe na nafasi katika ardhi ya Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kama viongozi wa dini kwa kushirikiana kwa pamoja, Na pamoja na mamlaka husika. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na taufiki, tutengeneze nguvu kazi ambayo tutasambaratisha aina zote za uvunjifu wa maadili ya Kitanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa uelewa na ufahamu, tuelewe malengo ya kutuharibia maadili ni kwa maslahi gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.